Stephen Kalonzo Musyoka, our great host, Excellency Rigathe Gachagua, Excellency Reverend Dorcas, Excellency Governors na viongozi wote ambaye tumefika hiki kikao. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, niko hapa kukushukuru for hosting us. Lakini bali na hosting us, ile asanti ya kwanza, the thanksgiving that I have been sent by the people of Mount Kenya, ni vile ulitushikilia wakati Ruto alituumiza, akatuhangaisha sisi, akatuletea aibu kwa mzee wetu Rigathe Gachagua. Your Excellency, your members of parliament and your senators, hao ndio waliturudisha nguo kama mlima, hata kama tumeteswa na watu wetu wengine. Viongozi, senators and MPs wa Wiper, tafadhali msimame tuwapigie makofi kwa sababu walituziba uchi. Hao ndio walituziba uchi. Munisaidie tupigie hao makofi. Makofi. Makofi.
Yes. Hapo sitoke hapa, twende. Hapo.
It was
Hapo hapo hapo. Hapo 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 hapo. Angalia mkono juu. Hapo hapo ngudi. Hapo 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 hapo. Hapo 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 hapo. Asante, asante.
Harambee! Harambee! Asanteni sana. Munisaidie. Your Excellency, ilikuwa wakati wa kuudhi wa machozi vile tulizunguka Kenya hii tukifanyia campaign Ruto, tukiongozwa na Rigathe Gachagua. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, nimesikia ukisema ya kwamba Ruto swore to the constitution. Even that was a lie because he didn't believe in the constitution. Unakumbuka tukipitisha constitution alikuwa wapati upande wa la. So hata hiyo ilikuwa uongo. Na Your Excellency, siku ile tuliweka kwa katiba ya kwamba president na deputy wawe kwa tiketi moja. Kuna kitu tulikuwa tunataka kutengeneza kama Wakenya. Unakumbuka kuna wakati Moi alikaa 13 months without a vice president. Ndio ikasemekana ndio iwe shida kutoa your vice ama your deputy tuwaweke kwa tiketi moja. So what Ruto has done is to bastardize the constitution by telling people you can remove your deputy using money. These great leaders refuse to take money. These great leaders, and it was big money. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, as Mount Kenya, we will never forget that gesture. We will never get that gesture. It was so painful. It was one by one vote. Mtu anasema yes. Yes. Unasikia kulia ukijua vile Rigathe alizunguka Kenya hii. Yes, lakini viongozi wa Wiper, Wote walisema no. Sio wote, aidhuru. Lakini ile tena machungu sana, ile machungu sana ni ya kwamba hiyo mjadala pia ililetwa na Mkamba. Can you imagine? Can you imagine? Your Excellency, Your Excellency, that was a great gesture. Watu wa Mlima, we will never forget you. Na tunawaambia, mimi nimekuwa bunge na Stephen Kalonzo Musyoka. Tulikuwa na yeye muhula wangu 9, my first term. Walishikana vile tunasema washikane, wakaunda muungano unaitwa NARC. Siku ile alikuja. So he is a person who we can trust because he can sacrifice. So these guys here, we must tell them, lazima watupatie kiongozi. Ndio hii Kenya ipone. Asanteni sana. Mungu awabariki. Wakamba, nyinyi ni watu wazuri, mko na viongozi wazuri. Asante, asante, asante.
Haya, asante sana. Haya, Gen Z, peace. Sasa Waito, nimekuja kusikiza ground. Ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo. Na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya, mimi naomba Wakenya mtulie, mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara, si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mmoja na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker.
There is enough space for all of us. But the most important thing, ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza. Kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi, Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu.